Sako kwa bako,
Tuko pamoja na wateja wetu.
Kanda ya Ziwa sako kwa bako.
Tuko pamoja na wateja wetu.
Kampuni ya mtandao wa simu za mkononi Tigo imezindua kampeni maalum ya vifurushi ya Sako kwa Bako katika mikoa ya kanda ya Ziwa inayojumuisha mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Geita na Kagera. Kampeni ya Sako kwa Bako inamfanya mteja endapo atanunua vifurushi vya kila siku atapata nyongeza ya muda wa maongezi pamoja na MB za kuperuzi katika mitandao ya kijamii.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa wateja wetu, lakini vile vile tuko hapa kuwaeleza vile vitu ambavyo tumevifanya kwa ajili yao. Tangu mwaka jana mwezi wa 4 tulikuwa tuko busy sana kuhakikisha tunaboresha mtandao kwa maana ya teknolojia, lakini pamoja pia na coverage kwa maana ya sehemu ambazo tulikuwa hatupo na sasa hivi tupo. Kipindi hicho cha mwaka jana mwezi wa 4 mpaka Disemba kuna maeneo zaidi ya, nikisema maeneo zaidi ya 50 namaanisha kata ambazo Tigo ilikuwa haipo na tumefika. Na kuanzia mwaka huu mpaka mwisho wa mwaka kuna kata zaidi ya 100 ambazo tulikuwa hatupo, Tigo itakuwepo. Kwa hiyo inajumlisha sehemu ambazo washindani wetu walikuwepo, sisi tumefika, na kuna sehemu ambazo hakuna mshindani yoyote au kampuni yoyote ya simu ipo, sisi tutakuwa tumefika. Lakini sambamba na hilo tumeboresha sana teknolojia kwa maana ya kwamba kila sehemu utakapoenda kanda ya Ziwa ukikutana na mnara wa Tigo, ukiangalia simu yako kama ina uwezo wa kukamata 4G basi utaona inasoma 4G plus. Na hilo ni sisi tu tunaweza kujivunia kwamba ndo tuna hilo. Hakuna mtandao mwingine ambao wana 4G plus kila sehemu ndani ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo sambamba na zile promotion ambazo tunawapa wateja wetu, kwa mfano mwaka jana tulikuwepo na ndinga la kishua, tukaja na magifts double double, na sasa hivi tuko na hiyo sako kwa bako. Lakini hatufanyi tu promotion kwa wateja, lakini tunafanya pia sambamba kuboresha huduma kwa maana ya quality na mtandao ambapo tunafika.
Sasa Tigo ni familia ya wateja zaidi ya milioni 21. Kwa Tigo tunajivunia kuwa mtandao unaokua kwa kasi zaidi nchini kwa mujibu wa ripoti ya TCRA. Tigo ndio mtandao umeongeza wateja wengi zaidi Tanzania, na kanda ya Ziwa kama mnavyofahamu ni soko muhimu sana kwetu Tigo, na tumekuja hapa kuwashukuru wateja wetu wote wa Tigo wa sasa na wateja wapya ambao wanajiunga na kampuni yetu ya Tigo. Kwa hivyo basi Tigo tunasema kwa wateja wetu mjivunie huduma za Tigo kwa kuwa tumewekeza zaidi hapa Tanzania na kwa kanda ya Ziwa. Ni mtandao ambao ni wa kasi zaidi. Tuna teknolojia ya 4G kama alivyoelezea Joseph, tuna teknolojia ya 5G hapa Mwanza. Kokote Tanzania hakuna 2G au 3G. Kwa ukiwa Tigo, ukiwa unatumia mtandao wako bomba wa Tigo, unanufaika kuwa kwenye mtandao ulio bomba zaidi Tanzania. Na hii si kwa maneno yetu tu, ni kulingana na takwimu zinazotoka TCRA, pia Ookla wamethibitisha kuwa Tigo ndio mtandao bora ama ndio mtandao bomba zaidi Tanzania. Tigo pia tumekuja hapa kanda ya Ziwa kuileta kwa wateja wetu karibu zaidi kampeni yetu ya Sako kwa Bako. Kampeni ya Sako kwa Bako ni kuambia wateja wetu tuko pamoja. Kila unaponunua bando la Tigo unapata dakika au MB za nyongeza papo hapo. Bonasi ya dakika na MB unapata kila unaponunua bando la Tigo. Kwa sisi Tigo hatukupangii mteja. Mteja unanunua bando lolote ama kifurushi chochote unachokipenda mwenyewe, kifurushi cha siku, cha wiki, cha mwezi, unapata MB ama dakika za nyongeza papo hapo ambazo zinawezesha mawasiliano yako kuwa rahisi. Kwa hivyo basi Tigo ni mtandao unaokupa zaidi, ni mtandao unaokufahamu zaidi. Kupata vifurushi vyetu, mteja wa Tigo popote ulipo Tanzania na hapa kanda ya Ziwa, tuna ofa kabambe zaidi. Unapiga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, na kwa kanda ya Ziwa na kote Tanzania pia unaweza kuchagua namba 1 ambavyo ni vifurushi vya saizi yako na vya uni. Kwa vifurushi vya saizi yako una vifurushi vya siku, vya wiki, vya mwezi, vya dakika na vya data ambavyo vinakuwezesha kupata zaidi kadiri unavyozidi kutumia mtandao wako bomba wa Tigo. Pia kwa namna ya pekee Tigo tunasema sako kwa bako kanda ya Ziwa, sio tu kuwa na mtandao bora na kukupa vifurushi zaidi, lakini pia tunasema kwa namna ya pekee kanda ya Ziwa Wateja wetu wapya na Tanzania nzima kwa ujumla mnanufaika zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wateja wetu wa sasa na wateja wetu wapya kufurahia zaidi huduma zetu za Tigo kwa sababu zinakuwezesha kupata zaidi, lakini zinakupa mtandao ulio bora zaidi.
Pamoja na uzinduzi wa kampeni hiyo iliyofanyika ofisi za Tigo zilizopo katika jengo la Kitega Uchumi la Lockset Mall jijini Mwanza, pia kampuni ya Tigo imetangaza kutoa simu janja smartphone ya gharama nafuu kuwahi kutokea nchini. Ni sako kwa bako na simu janja kwa mpango ya ZTE A34 ambayo mteja wa Tigo ili kupata atatoa shilingi 35,000 na baadaye kulipa kiasi cha shilingi 650 kila siku.
Hasa wa vijijini wanatumia simu za kawaida. Ni simu nzuri ambazo zinaendana na teknolojia tuliyokuwa nayo. Teknolojia ya zamani kama mnavyofahamu ilikuwa ni teknolojia ya 2G, 3G. Sasa baada ya uwekezaji wetu wa kuwa na mtandao bomba zaidi wa 4G na 5G, tunahitaji wateja wetu wengi walio na simu za kawaida waweze kupata simu janja ili waweze kunufaika zaidi na matumizi ya mtandao, kwa sababu mtandao wetu umeboreshwa zaidi. Hivyo basi tumeangalia vipato vya wateja wetu na kwa zaidi tukaangalia vipato vya vijijini, tukagundua tatizo kubwa linalokuwepo kwa watu wengi ni kwamba ukiwa na simu ya kulipia kwa pesa taslimu kwa kiwango kikubwa, 500,000, 700,000, 600,000, watu wengi wanashindwa kudunduliza na kuipata kwa wakati mmoja. Lakini kulingana na utafiti tuliofanya tukaona kwamba wateja wengi wana vipato vya kila siku. Kwa hivyo basi simu janja ikiwa bei nafuu inamwezesha mtu wa kazi anayefanya kazi ya aina yoyote ile kuweza kupata simu ya bei kubwa, lakini kwa kulipia taratibu. Hivyo basi Tigo tukaja na huduma ya kibunifu kabisa ambayo ni mkopo wa simu janja, ambapo kama tunavyoona hapa tumezindua simu yetu ya hiyo ZTE A34. Hiyo simu ingekuja kwa bei ya kawaida ingekuwa zaidi ya 200,000 sokoni, lakini sisi tukasema iwe bei nafuu ili mkulima wa mpunga, mkulima yeyote kanda ya ziwa Tanzania kokote, mtu anayefanya biashara yoyote ndogo ndogo, anayefanya kazi ya bodaboda ana uwezo wa kupata kwa siku, weka pembeni faida ya shilingi 650. Kwa hivyo basi tukasema tuangalie makundi yote, tuwe jumuishi, tuwawezeshe watu wa makundi yote kuweza kumiliki simu janja ili waweze kufurahia mtandao wetu. Kwa kigezo kikubwa tumeangalia makundi ya watumiaji wetu ambao ni wateja wetu, na tunaangalia zaidi unafuu wa simu na tunamwezesha mteja kuweza kumiliki hiyo simu janja nzuri kwa bei nafuu, shilingi 35,000 tu malipo ya awali, lakini pia unalipa kidogo kidogo, 650 ni chini ya 1,000. Mwanzo tulikuwa tumefikia tuweke 1,000, lakini sasa tukasema kwamba hebu tuweke chini ya 1,000. Kwa hata mtu ambaye ana kipato cha kawaida kabisa anaweza kumiliki simu yetu. Kwa hiyo tukasema Tigo sasa twende kote Tanzania, ndio maana tumekuja kanda ya Ziwa kuwaletea simu janja ya ZTE A34 pamoja na Energizer, lakini pia kuwafikishia habari kwamba sasa Tigo ndio mtandao bomba kabisa Tanzania kwa mujibu wa takwimu za TCRA, tunaongoza kwa upande wa mtandao, na kwa mujibu wa Ookla ambao ni wanasifika kwa ubora wa kuthibitisha ubora wa mtandao duniani, Tigo tunaongoza. Hivyo tungependa tusiwaache wateja wetu nyuma, twende pamoja, tuko sako kwa bako. Sako kwa bako ina maana kwamba tuko pamoja kila hatua kuweza kufikia malengo, kumfikisha mteja afikie malengo binafsi, lakini kama kampuni pia kufikia malengo yetu.
Kwa majina naitwa James Stanley William, ni mwenyeji wa hapa Mwanza Kiloleli. Mimi nimeona kama vile wametuongezea kichaka, yaani sasa tunaenda kujificha kule kule, hatuwezi kutoka tena nje ya kichaka kile, kwa sababu kweli ninachokisema kwamba sasa kwa bako waliotuleta sasa hivi hapa, kweli mimi mwenyewe natamani kuwa na simu hata sita sasa. Kimsingi kwamba kwa sababu mpaka hapa nilipo saizi natumia laini tatu za Tigo zote kwa manufaa yangu binafsi, ambazo kidogo naona kwamba kutokana na ile huduma yao. Lakini sasa kuongeza hii huduma, maana yake wananipa nafasi ya kuongeza simu nyingine niweze kumiliki kwa sababu ya ile bei ambayo ni ya promotion zaidi. Kwa hiyo kidogo Tigo wanatubeba, Tigo ni wana, Tigo wanatubembeleza. Kwa hiyo kimsingi kwamba huwezi kuhama Tigo kizembe. Unajua ladha ya asali ilambe, sio rangi yake. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri wateja wengine kwamba waweze Kuonja ladha ya Tigo. Wakishaonja ladha ya Tigo wanaweza kuelewa Tigo ikoje. Wote tumetumia mitandao yote, hata hapa ni mitandao mingine tunayo pia, lakini sasa ladha zaidi iko wapi? Utamu zaidi uko wapi? Utakubali kama mitandao mingine na laini moja, lakini kwenye Tigo na laini tatu, maana kwamba kuna ladha zaidi kule. Kwa hiyo ninachowashauri wateja wengine kwamba waje waonje ladha ya Tigo, wataona hakika. Nachokiamini kwamba kwenye kile kichaka watatoka, watajificha kule kule.
Hii ni News Update Media.